Moja kwa moja kutoka katika dimba la Taifa, mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Azam umekwisha malizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Azam FC. Simba inaungana na Namungo Sahare All Stars pamoja na Young African katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sport, na hii ni baada ya kuweza kumfunga leo hii Azam FC kwa goli 2-0, ambapo Simba katika mchezo wa leo wameonekana kuweza kutakata na kuipoteza safu ya kiungo ya klabu ya Azam kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili, na hivyo kuipelekea Azam FC kuwa nyuma ya mpira na Simba kuweza kucheza mpira wao wa kumiliki toka mwanzo mwisho. Mchezo wa leo ulikuwa ni moja miongoni mwa michezo mizuri sana ya hatua hii ya robo fainali ya kombe la Azam FC, ambapo Simba wameungana na Young African, Sahara Stars pamoja na Namungo. Simba wanaelekea hatua ya nusu fainali kukipiga dhidi ya watani wao wa jadi, na hii itakuwa ni Kariakoo Derby ya mara ya tatu mfululizo katika msimu huu wa 2019-2020, hususan mechi hii itakuwa ni ya nusu fainali ya kombe la Azam. Mwishoni kabisa mwa mchezo, baada ya kukamilika kwa dakika 90, Shomari Kapombe aliweza kufanyiwa rafu na Frank Dimayo, rafu ambayo Shomari Kapombe alitaka kuamka na kwenda kuamsha ugomvi, lakini aliweza kuzuiwa na wachezaji wenzie na hivyo kutolewa nje kwa machela. Rafu hii mwamuzi alishindwa kabisa kuiona na akamaliza mpira mpaka dakika 90, Simba Sport Club goli 2 huku Azam wakiwa nyuma kwa goli 0. Simba wanaungana kuelekea hatua ya nusu finali. Kuna matukio mengi ambayo yanazidi kujiri nje na ndani ya uwanja baada ya mchezo huu kati ya Simba Sport Club dhidi ya Azam. Kaa karibu na channel yako pendwa ya Saina TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili usipitwe na yote ambayo yanazidi kujiri katika hatua mbalimbali ya kombe la Azam, lakini pia katika mechi zilizobakia za Ligi Kuu Tanzania Bara.